Ni katika shule ya msingi ya Dabaso, kaunti ya Kilifi, ambako mradi wa maendeleo ya uchumi samawati ulianzishwa. Serikali kwa ushirikiano na washikadau wengine imeanzisha mradi wa thamani ya shilingi milioni 750 ambao unalenga kufaidi zaidi ya familia 50,000 katika kaunti ya Kilifi.
Aha, alafu sasa waziri atakata ribbon sote tu.
Akizindua mradi huo katika shule ya msingi ya Dabaso, Waziri wa Madini na Uchumi Samawati Salim Mvurya alisema mradi huo ni sehemu ya mpango wa miaka 3 wa gharama ya shilingi bilioni 3.3 unaotekelezwa na serikali na mashirika ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Tunapozindua mradi huu ambao utakuwa na gharama ya milioni 750 ambazo zitawekezwa hapa kaunti ya Kilifi kuanzia Takaungu hadi Marereni.
Mvurya alisema watakaonufaika ni makundi ya kina mama na vijana ambayo yanahusika na miradi ya mabadiliko ya hali ya hewa.
Hii sehemu yote kuna nyumba zaidi ya 50,000 ambayo watafaidika kwa mradi huu ambao unawalenga kina mama, unawalenga vijana na wale wananchi wengine wote ambao wanawekeza katika hii sekta ya uchumi samawati.
Waziri aliliagiza shirika la huduma kwa wanyamapori KWS na lile la Coastal Guards yaache kuwanyanyasa wavuvi katika fuo za bahari na badala yake yawahamasishe jinsi ya kufuata sheria za uvuvi.
Nasema wananchi wavuvi wasisumbuliwe, wasihangaishwe, wasihangaishwe. Si hao ndio mahasla?
Aidha, gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro alisema badala ya pesa nyingi kutumika katika kutoa mafunzo kwa jamii, pesa hizo zinafaa kutumika kuwanunulia vifaa vya kufanyia kazi zao.
Hakuna haja tupoteze pesa kuanza kuzunguka tunafundisha mama afuge kuku. Kwa hivyo hakuna haja. Pesa inayokuja kutoka kwa serikali na wafadhili tuitumie kufanya yale maendeleo. Tuache mikutano kila siku ambayo itatumia milioni 2, 3, 10, pesa ambayo ingesaidia vikundi vya kina mama kufanya maendeleo.
Hafla hiyo pia ilihutubiwa na washikadau tofauti.
And with your support, the CS, the governor and the entire government, we will be able to show the other country the way.
We are going to achieve a lot in improving our livelihoods as the Kilifi community and also improving the marine ecosystem where we depend on.
Caro Christopher, Undugu TV.